Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi la sharika la. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuhu. Ashhadu annahu kad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, fa inna asdaka al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nari. Watukufu ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu Waislamu, kuanzia sasa mtakuwa nami Imam Shaabani Mponda. Kuanzia sasa mtakuwa nami Imam Shaabani Mponda tukizungumzia sihiru at-tafriqi, sihiru at-tafriqi bi adillati al-Qur'ani wa sunna wa anwa'ihi wa a'radihi kadhalika. Watukufu ndugu zangu Waislamu, kuanzia sasa mtakuwa nami Imam Shaabani Mponda tukizungumzia uchawi wa kugombanisha, uchawi wa kugombanisha kwa ushahidi wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini pia tutaangalia aina zake na alama za mtu aliyeathirika na uchawi huu na kadhalika tiba yake. Watukufu ndugu zangu Waislamu, uchawi uko aina nyingi. Kuna uchawi wa kubabaisha, kuna uchawi wa kumfanya mtu awe chizi, kuna uchawi wa mapenzi ambao jina maarufu unaitwa limbwata, lakini kuna uchawi wa kumfanya mtu awe mgonjwa, mtu anaumwa na akipelekwa hospitali tatizo halionekani. Lakini pia kuna uchawi wa kumfanya jogoo asiwike, yani mtu akiwa kazini au akiwa katika harakati zake mbalimbali za kimaisha anakuwa mzima kabisa na jogoo masaa yote anawika, lakini anaporudi nyumbani na kuwa karibu na mkewe, basi jogoo anagoma kuwika. Zote hizo ni aina za uchawi ambazo wachawi wanaweza wakamfanyia mwana wa Adam wakishirikiana na majini. Sasa leo tumeona insha Allahu Taala tuangalie uchawi wa kugombanisha, kadhalika tutaangalia aina zake, lakini pia alama za mtu aliyeathirika na uchawi huu, na pia insha Allahu Taala tutawaelekeza namna ya kujitibu. Watukufu ndugu zangu Waislamu, uchawi huu wa kugombanisha umethibiti ndani ya Qur'ani katika sura ya pili ambayo ni Suratul Baqara. Ukisoma katika aya ya 102, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzungumzia uchawi huu wa kugombanisha. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala almalakain bibabila Haruta wa Maruta.
Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfuru fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqih wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sadaqa Allahu alazim. Watukufu ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anauzungumzia uchawi huu wa kugombanisha katika sura hii ya pili aya nambari 102. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kusema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, kwamba kuna watu waliyafuata yale yaliyozushwa na mashaitani juu ya ufalme wa Nabiullahi Suleimani ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Sulaimanu, na Mwenyezi Mungu anasema hakukufuru Nabii Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakin mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nasa sihra, kwa sababu walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Mwenyezi Mungu anasema wama unzila ala almalakain, na watu walikuwa wakijifundisha yale yaliyoteremshwa kwa malaika wawili, bibabila Harut wa Marut, katika mji wa Babeli ambao malaika hao ni Harut na Marut. Mwenyezi Mungu anasema wama yuallimani min ahadi, na hawa Harut na Marut walikuwa hawamfundishi yeyote uchawi, hata yaqul, mpaka hata yaqula, mpaka wamwambie innama nahnu fitna, kwamba sisi ni mtihani, fala takfuru, kwa hivyo usimkufuru Mola wako kwa kujifundisha uchawi. Mwenyezi Mungu anaendelea anasema fayataallamuna minhuma, basi watu wakawa wanajifundisha kutoka kwa Harut na Marut. Fayataallamuna minhuma, watu wakawa wakijifundisha ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, yale mambo ambayo yanagombanisha baina ya mume na mke. Watu walikuwa wakijifundisha kutoka kwa Harut na Marut mambo ambayo yanagombanisha baina ya mume na mke. Kwa hiyo kwa ushahidi wa sura hii ya pili aya nambari 102, Qur'ani inathibitisha kuwa uchawi wa kugombanisha umezungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aina za uchawi huu wa kugombanisha ni kwamba huu uchawi unaweza ukagombanisha baina rajuli wa ummihi, baina rajuli wa abihi, baina rajuli wa akhihi, baina rajuli wa sadiqihi, baina rajuli wa sharikihi fi tijara au ghairiha, wa baina rajuli wa zawjatihi. Wa hadha an-naw'u akhtaruha wa aktharuha intisharan. Watukufu ndugu zangu Waislamu, uchawi huu katika aina zake ni kwamba una uwezo wa kugombanisha baina rajuli wa ummi. Kwanza unaweza ukamgombanisha mtu na mama yake, ukamfanya mtu asielewane, mtoto asielewane na mama yake. Baina rajuli wa abihi, uchawi huu unaweza ukamgombanisha mtu na baba yake, wakagombana wakatengana. Lakini uchawi huu unaweza ukagombanisha baina rajuli wa akhihi, baina ya mtu na kaka yake, au dada akagombana na kaka yake, au kaka akagombana na dada yake. Wa baina rajuli wa sadiqihi, lakini pia uchawi huu unaweza ukamgombanisha mtu na rafiki yake kipenzi, ambaye kuwa yawezekana mtu mlisoma wote mashallah, kuanzia primary yawezekana mpaka vidato. Lakini ikiwa tayari mtu atafanyiwa uchawi huu, basi yawezekana akagombana na rafiki yake. Wa baina rajuli wa sharikihi fi tijara au ghairiha, lakini pia mtu anaweza akagombana Na yule anayeshirikiana naye katika biashara na majambo mengine mbalimbali. Na uchawi huu unaweza ukagombanisha baina rajuli wa zaujatihi, baina ya mtu na mkewe, baina ya mtu na mkewe, kama tulivyoona katika aya hiyo ya 102 katika sura ya pili, Suratul Baqara, wa hadha an-naw'u akhtaruha wa aktharuha intishara. Na aina hii ya kugombanisha baina ya mtu na mkewe ndiyo aina ambayo ni hatari sana, na ndiyo aina ambayo imeenea sana katika jamii. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha, anasema inna ibilisa yadau arshahu ala almai thumma yab'athu sarayahu faadnahum minhu manzila a'dhamuhum fitna yaji'u ahaduhum fayaqulu fa'altu kadha wa kadha fayaqulu ma sana'ta shay'a qal thumma yaji'u ahaduhum fayaqulu ma taraktuhu hatta farraktu bainahu wa baina imra'atihi fayaqul iblis ni'ma ant ni'ma ant. Hadithi imesimuliwa na Jabiri radhiyallahu anhu na kadhalika imepokewa na Imamu Muslim. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akithibitisha kwamba hii aina ya kugombanisha baina ya mtu na mkewe kuwa ndiyo aina iliyoenea sana katika jamii. Mtume anasema inna ibilisa, hakika ya Ibilisi, yadau arshahu ala almai, huwa anaweka kiti chake katikati ya bahari, katikati ya bahari. Thumma, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yab'athu sarayahu, kisha Ibilisi anaita vikosi vyake, maanake anawaita mashaitani wote wa mashariki na magharibi na kaskazini na kusini. Baada ya kuwaita, Mtume anasema anawapa kazi ya kwenda kufitinisha. Faadnahum minhu manzila a'dhamuhu fitna, basi yule ambaye atakayefanya fitna kubwa ndiye atakayeonekana kuwa amefanya kazi kubwa, na hata baada ya kurudi hupandishwa cheo mtu huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yajiu ahaduhum fayaqul, basi baada ya kutumwa misafara na Ibilisi ya mashaitan ili kwenda kufitinisha watu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yajiu ahaduhum fayaqul, basi baada ya kurudi mmoja wao husema fa'altu kadha wa kadha, kwamba mimi nimemfitinisha fulani mpaka nimehakikisha nimemwacha gesti mathalan anafanya zinaa, au nimemfitinisha fulani mpaka nimehakikisha anafanya mambo ya haramu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, kama kucheza kamari, kuiba, kusema uongo na kadhalika. Basi huyu anayesema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema fayaqul, anaambiwa na Ibilisi ma sana'ta shay'an, kwamba wewe haukufanya kazi yoyote, hayo yote uliyoyafanya wala sioni kuwa ni makubwa kwangu. Thumma yajiu ahaduhum fayaqul, kisha anakuja mwingine anasema ma taraktuhu hatta farraktu bainahu wa baina imraatihi. Basi huyu huambiwa na Ibilisi ni'ma anta, kwamba wewe umefanya kazi nzuri. Na anasema Amash fayaltazimuhu. Imekuja tena katika riwaya nyingine ni kwamba fayaltazimuhu, kwamba baada ya huyu kuonekana amefanya kazi kubwa ya kugombanisha baina ya mume na mke, basi Ibilisi anamfanya kuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaonyesha kwamba hii aina ya kugombanisha baina ya mume na mke ndiyo akhtaruha wa aktharuha intishara. Sasa twende ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji na watukufu wa Islam kiujumla, kuangalia alama za mtu aliyeathirika na uchawi huu. Alama za mtu aliyeathirika na sihru tafriqi, uchawi wa kugombanisha. Alama ya kwanza, wanasema wanawachuoni, inqilabu al-ahwali faj'a min hubbi ila bughdhi. Alama ya kwanza ni kubadilika hali ghafla ya mapenzi kuelekea katika chuki. Hii ni alama ya mtu aliyeathirika na uchawi huu. Yani ulikuwa na mtu ambaye mlikuwa mkipendana kwa ajili ya Allah na mlikuwa mna malengo ya kufanya mambo kadha wa kadha, lakini ghafla mmoja baina yenu anabadilika, badala tena ya kupendana unakuta anakuchukia au wewe unamchukia yeye bila sababu za msingi. Hii alama ndugu yangu Muislam ukiwa nayo, fa'lam ala annaka mas'uru sihru atafriqi, tambua utakuwa umeathirika na uchawi huu wa kufarakanisha. Lakini alama ya pili ni kathratu shukuki bainahuma, kukithiri ugomvi baina ya watu wawili, aidha mtoto na mama yake, au mtoto na baba yake, au dada na kaka yake, au mfanyakazi na bosi wake, au mume na mke. Kathratu shukuki bainahuma, kukithiri ugomvi baina ya watu wawili. Hii ni alama pia ya mtu aliyeathirika na uchawi huu wa kugombanishwa au kugombanisha. Ama alama ya tatu, adamu iltimasul a'dhari, ni kutokubali msamaha. Yani ukijiona wewe kwamba ukikosewa basi hata mtu akikuomba msamaha wewe haukubali, au umemkosea mtu na ukamuomba msamaha akawa mgumu wa kukubali msamaha, hali ya kuwa hata Mwenyezi Mungu anasamehe, basi tambua huyu mtu yawezekana ameathirika na uchawi huu wa kugombanisha. Adamu iltimasul a'dhari, kutokubali kupokea msamaha mtu anapokuomba ikiwa amekukosea. Alama ya nne, ta'dhimu asbab alkhilaf wa in kanat haqira, ni kuitukuza sababu ya ugomvi hata kama ilikuwa ndogo. Kuitukuza sababu ya ugomvi hata kama ilikuwa ndogo. Hii ni alama ya nne miongoni mwa alama za mtu aliyeathirika na sihru tafriq, uchawi wa kugombanishwa au kugombanisha. Alama ya tano ni qalbu suratu rajuli fi aini zawjatihi wa qalbu suratu zawja fi aini zawjiha, yani arrajulu yara zawjatahu fi mandharin qabihi wa in kanat min ajmali nisa, wa kadhalika almar'a inda zawjiha. Alama ya tano ya mtu aliyeathirika na uchawi huu wa kugombanishwa ni qalbu suratu rajuli fi aini zawjatihi, kubadilika sura ya mume katika macho ya mke, wa qalbu suratu zauja, na kubadilika sura ya mwanamke fi aini zaujiha, katika macho ya mumewe. Yani mume anaweza akamwona mkewe ni mbaya hata kama mkewe ni mrembo, min ajmali nisa, ni katika wanawake wazuri, lakini anabadilika na kuonekana mbaya. Lakini kadhalika hata mume anaweza akaonekana mbaya kwa mke hata kama mume huyu ni handsome kama wanavyosema wasemaji. Kwa hivyo hii ni alama ya tano miongoni mwa alama za mtu aliyeathirika na uchawi huu wa kufarakanisha. Ndugu zangu watukufu Waislam na watazamaji na wasikilizaji kiujumla, ikiwa sasa unahisi una alama hizo au umeathirika na uchawi huu, ni namna gani unaweza ukajitibia? Namna ya kujitibia ni kwamba nunua mafuta ya zaituni au mafuta ya habati sauda au mafuta ya mkunazi. Baada ya kununua hayo mafuta, yasomee sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho ambayo ni Suratul Fatiha. Utayasomea mara saba mafuta hayo. Baada ya kusoma sura hiyo ya kwanza, yasomee sura ya saba ambayo ni Suratu Al-A'raf, anzia aya ya 118 mpaka aya 121. Pia utazisoma aya hizo mara saba. Baada ya hapo, yasomee mafuta hayo sura ya 10 ambayo ni Suratu Yunus, Suratu Yunus, anzia aya ya 81 mpaka aya ya 82 mara saba kadhalik. Kisha yasomee mafuta yako sura ya 20 anzia aya ya 69. Yasomee sura hizo mara saba saba.
Ukishapakaa hayo mafuta insha Allahu taala asubuhi na jioni, na mengine unaweza ukawa unalamba mara moja kwa siku kwa muda wa siku zipatazo 21. Insha Allahu taala Mwenyezi Mungu ataleta kheri kubwa. Na kama utashindwa utaratibu huo, basi unaweza ukawasiliana na sisi kwa simu nambari 0652 28 63 23 ili tukusaidie. Wasiliana na sisi kupitia nambari za simu ambazo ni 0652 28 63 23 ili tuweze kukusaidia kwa dua, lakini vile vile na madawa ya kisunna ambayo ametufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Niwashukuru sana kwa kunitazama na kunisikiliza. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al ta'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.